Yesterday, Fred Okengo Matiang'i was made officially the spokesperson of Omogusii community.
Matiang'i anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Tuna
Automatically, Fred Okengo Matiang'i became Kisii kingpin. I want to watch here.
Harambee! Ya mwisho, kuna msemaji mwingine hapa Bonoko alikuwa anasema ati nisikuje Kisii. Hapa Kisii ni kwa mama yake, ni kwa mama yake. Riggy G amefika hajafika? Kama mimi nimealikwa na my cousin Fred Matiang'i, si ninatakiwa nikuje? Si Matiang'i ndio kiongozi wa jamii?
Before we proceed,
Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko. Nimetuma watu kwenda kwingine kuingilia mambo ya wengine. Mbona sisi tuingiliwe tukiwa hapa nyumbani? Eti unajaribu kunitisha hapa, kututisha hapa, to intimidate me. Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kuja kuingilia mikutano ya watu. Kwa sababu una uhuru wa kufanya siasa yako vile wewe mwenyewe unataka. Na kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya siasa ya uchafu kama hiyo, sisi hatuwezi kukubali. Na kunyamaza tumenyamaza ni kwa sababu sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba. Lakini haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Waelewe kabisa, haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza. Na tutaucheza sawa sawa. Wajiheshimu, wafanye siasa yao kwa heshima na wakae na heshima kwa wengine. We chose democracy, we chose multi-party democracy, which means every party, kila chama, hata yangu mimi mwenyewe, hata ya rais na ya wengine, wako na haki kwenda mahali popote Kenya hii kuzungumza na wananchi. Lakini kwenda kulipa watu usiku kutafuta pesa, eti watafute kisu na wengine kuua watu wengine. Niliona wakati tulikuwa na by elections za ile Nyamira, mjumbe mmoja kutoka hapa wa UDA eti anatembea na watu na gari ambazo hazina number plates na mishale na mpanga kujaribu kuua watu. Ninawaambia hivi, anisikize kwa makini. Hiyo maneno tumemaliza sasa na ikome, tumalizie hapo. Kwa sababu kuanzia sasa kuendelea mbele, kama hayo ndio maneno wanataka, tutawafundisha vile inafanywa. Sawa sawa. We will not accept. I will not be intimidated at home. I will not be. And this nonsense must come to an end. Upuzi kabisa waache. Hakuna mtu, mimi wacha niwaulize hapa kuziba mitoto kama boli. Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko. Nimetuma watu kwenda kwingine kuingilia mambo ya wengine. Mbona sisi tuingiliwe?
I could like to request you to give me a like, a thumbs up in this particular video. And if this is the first time you are watching me, kindly consider subscribing. Consider clicking to the subscribe button below and turn on the notification bell so that you are notified every time we post a new video like this. Sometimes mnasahau kufanya vitu kama hizo kama kulike. Ningependa kufurahia sana kama mnaweza like because sometimes mnaweza kuwa mnasahau. So back to the point. Now it is evident that the new spokesperson of Omogusii is none other than Fred Okengo Matiang'i. So Kisii governor, I think mumemsikia kwa mikutano mingi sana saying that is the official spokesperson ya Omogusii, of Kisii, of Omogusii community, Simba Paul Arati. Why is this public endorsement of Fred Okengo Matiang'i so significant? Number one, Fred Okengo Matiang'i has interest in the top seat, has interest, is so ambitious, is so determined to make William Samoei Ruto a one-term president. So Fred Okengo Matiang'i is among those who are projected to be presidential candidate in 2027, who are projected to unseat President William Samoei Ruto. So kufanywa kwake kama msemaji rasmi wa Omogusii imempea nguvu ya kwanza, imempea nguvu ya kwanza. Kumbuka in Ukambani, Kalonzo Stephen Musyoka is the de facto kingpin ya Ukambani. Yeye ndio msemaji rasmi wa Ukambani. Kumbuka, I want to ask you this question. Nani unafikiria kingpin wa Mount Kenya? Because we have Uhuru Kenyatta, we have Rigathi Gachagua, we have Martha Karua, we have Peter Munya, tuko na Kindiki. Unafikiria who is the kingpin ya Mount Kenya? Okay, Mount Kenya we are not clear, but Rigathi Gachagua is ahead. So I don't know whether I'm right to say Rigathi Gachagua is the kingpin ya Mount Kenya, because there are those who think or there are those who believe that Uhuru Kenyatta bado ndiye msemaji rasmi Wa jamii ya Mount Kenya. So I want to umebelong wapi? Je, do you think Rigathi Gachagua is the spokesperson ama the kingpin of the mountain ama ni Uhuru Kenyatta? I don't know. In Western pia kuna hiyo utata, kuna Natembeya, kuna Eugene Wamalwa, kuna Mudavadi, kuna Wetangula na kuna Edwin Sifuna. Whom do you think is the de facto kingpin ya Waluhya? Is it Sifuna? Is it Natembeya? Is it Wamalwa? Is it Mudavadi? Is it Wetangula? Kwanza Waluhya ndio wanatuconfuse zaidi. In the Luo we have Babu Owino, we have Oburu Odinga na wengine. What do you think is the kingpin of the Luo community? But of course we know the kingpin si kiti ya kukaa, si kiti yenye unaweza pigiwa kura. I'm very sure the Luo kingpin is none other than Babu Owino. So we have a new kingpin ya Omogusii community in the name of Fred Okengo Matiang'i. This is so important because imempea Fred Okengo Matiang'i nguvu na the journey to State House imefunguka na imeanza. Na imeanza wapi? Imeanza kule Kisii. There are those of us who, ama there are those of you wenye walikuwa wanasema kwamba Freddy tunaona ni mtu mzuri ya na alifanya kazi mzuri wakati alikuwa signed in various ministries by Uhuru Muigai Kenyatta, be it the Ministry of Education, Ministry of Interior ama ile ministry ya ICT. Alifanya kazi poa. Ma-Gen Z walimuita akaitika, akakuja akasema ya kwamba ako safarini, ako kwenye kinyang'anyiro cha 2027. But Freddy nowadays anaonekana kama joker, is not serious. What happened to Fred Okengo Matiang'i? Now you have an answer. Fred Okengo Matiang'i has been strategizing, has been strategizing. Fred Okengo Matiang'i has been so busy kupiga hesabu. Je, itakuwa namna gani? This is the start. He has started. Na mtaona campaign after campaign, meeting after meeting. Yeah, you have been saying a sleeping fellow, a boardroom meeting fellow. Now, the journey has begun. Remember, Fred Okengo Matiang'i, based on the credibility akonayo, ni tunasema ya kwamba ni among ya viongozi ambaye ako according to the opinion polls. Now, Fred Okengo Matiang'i actually insisted on a scientific way ya kujua nani among the united opposition principals, nani atapeperusha ile bendera ya kuwa rais wa sita in 2027. Though there are those who walikuwa wanasema kwamba especially kutoka mlengo wa Stephen Kalonzo Musyoka na wengine wa Rigathi Gachagua, there are those who claimed that Fred Okengo Matiang'i is being used by the state, which might not be true. So Fred Okengo Matiang'i, based on the credibility ya Fred Okengo Matiang'i na based on the seriousness sasa ameonyesha ni mchapakazi, I think Fred Okengo Matiang'i is projecting himself to be the preferred presidential candidate ambaye atakuwa fronted by united opposition. The question is, will Kalonzo Stephen Musyoka accept? Because yeye tu ndio nimeona kizuizi pekee. Kumbuka Fred Okengo Matiang'i juzi tu aliungwa mkono na Peter Munya. Peter Munya si mchache. Pia ni party ilikuwa inaongozwa na rais mstaafu Mwai Kibaki, hayati Mwai Kibaki. Jubilee ni party ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. And I think there's a deal here. Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor akina Edwin Sifuna, akina Babu Owino na ile kikundi. Do you know why? Yeah. Watu wa Fred Okengo Matiang'i, the likes of Senator Momaima Onyonka, Obadia Barongo, Anthony Kibagendi, wako na Edwin Sifuna. Umewaona kwa rally za Edwin Sifuna. Kwani hii safari ya Edwin Sifuna, where do you think it has stopped? It's very clear. The sponsor ni Uhuru Muigai Kenyatta. Project ya Uhuru Kenyatta ni Fred Okengo Matiang'i. Where do you think the vehicle of ya Edwin Sifuna, mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, ita stop wapi finally? I think Uhuru Kenyatta is so calculating. Uhuru Kenyatta is calculating. And finally, sitaki nichambue zaidi, but finally Edwin Sifuna wataland kumuunga mkono Fred Okengo Matiang'i. So this is the thing, ladies and gentlemen. Wakiwa kwenye table ya kutafuta who is going to be the opposition, united opposition flag bearer, Matiang'i ataambiwa leta kura zako, ziko wapi? Hebu tuone zako, tuone kama utaingia. Kalonzo Musyoka ataulizwa zake ziko wapi? Rigathi Gachagua vile vile, Martha Karua na Eugene Wamalwa vile vile. Pia ukumbuke Eugene Wamalwa mtu wa Uhuru kabisa damu. So Matiang'i As you can see, Kisii 90% wako behind Fred Okengo Matiang'i. Luo community, the Nyanza people, Aba Kuria, the Kuria community are behind Fred Okengo Matiang'i. And Matiang'i is going to convince a good number of Luos who don't believe in broad-based thing to be behind him. Babu Owino is with Edwin Sifuna. If their destination itaenda moja kwa moja kwenye Fred Okengo Matiang'i, then a significant number of the Luo community, number of people from Luo community wata end up kuvotia Fred Okengo Matiang'i. So Fred Okengo Matiang'i atakuja na Wakisii na atakuja na kura za Sifuna. Not all of them, but a significant portion of those votes zitakuwa kwa Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i is going to convince these other guys that, yo, look here, I have the numbers. Mimi ndio niko na numbers za kumtoa huyu jamaa William Samoei Ruto, and the rest will be convinced. And that is how Fred Okengo Matiang'i will end up being the flag bearer of United Opposition. Swali ni je, Kalonzo Musyoka ata accept? Based on age ni ngumu kidogo, but kama Kalonzo Musyoka scientifically ataona kwamba Matiang'i ndio ako na numbers, then and ako keen kutoa William Samoei Ruto ama kumake William Samoei Ruto kukaa one term, ataweza agree. But this kind of group has one challenge. One, unity. Kama je, watakuwa united till the end? Kama hawatakuwa united till the end, itampea William Samoei Ruto a very soft landing. I don't know what you think. But yesterday's event, including making Fred Okengo Matiang'i the official spokesperson of Omogusii, was so significant. I don't know what you have to say. Probably you might let me know in the comment section below. Don't forget to subscribe to this channel, turn on the notification bell so that you are notified every time we post any video like this. Ladies and gentlemen, see you in the next video. My name is Hesie Born